Karibu sana katika Uchumi Zone. Tuangalie kukosekana kwa mitaji ya kilimo ni moja ya changamoto kubwa kwa wakulima wa mpunga, nyanya na vitunguu kutokana na kushindwa kumudu gharama za pembejeo na mbolea na kujikuta wanaendelea kukwama katika kukuza sekta hiyo. Taarifa ya Agustino Kihombo kutoka mkoani Iringa inasomwa na Asia Matona.
Zaidi ya asilimia 60 ya wakazi wa mkoa wa Iringa hutegemea kilimo kama shughuli kuu ya kiuchumi na kuendesha maisha yao, lakini wamejikuta wakijihusisha na kilimo kisicho na tija kwa maisha yao na taifa kwa ujumla. Clouds TV imezungumza na baadhi ya wakulima wa mpunga katika skimu ya Tungamalenga, ambapo wameeleza namna changamoto ya ukosefu wa mitaji ya kilimo inavyoathiri shughuli zao kwa kushindwa kununua pembejeo na kuzalisha mazao yasiyo na tija.
Sehemu kubwa ni mitaji tu kwa kweli, kwa sababu ukiangalia upande wa umwagiliaji si kwa kweli maji tunayatumia mpaka yanaunganisha msimu mwingine. Ila tu ni kwamba mitaji ndio inatufanya watu tushindwe. Kuna nini? Tungekuwa kwamba tuna mitaji, serikali labda inaamua kutoa mikopo kwa wakulima, kwamba tunatoa mikopo kipindi fulani cha wakati wa mavuno unalipa hata kwa riba, inakuwa ni nzuri.
Haturiziki kwa kweli, kwa sababu kilimo cha mpunga kinatumia gharama nyingi. Alafu kigumu. Soko hamna, tunategemea walanguzi. Wanakuja kununua kwa bei nzuri hivyo hivyo. Kuna muda wanaweza kama hivi bado huko shambani wanaweza wakasema 65,000. Ukijiwekea kama huna shida nyingi kusema umeuza siku hizi, unaweza ukapata 110,000 au na 20 basi.
Lakini je, hali ipoje kwa wakulima wa nyanya katika eneo la Ilula wilayani Kilolo? Festo Kanyika na Joseph Kika ni baadhi ya wakulima wa nyanya, wanaeleza.
Na dawa zinazoletwa zinaletwa na pasipo serikali usaidizi zinakuwa zina bei ya juu sana. Siomba labda serikali ingekuwa nayo ina tutafutia sehemu ambayo itakuwa inasaidia maduka yale ambayo yatakuwa inatuchangia kuona kwamba zile dawa zinapatikana kwa bei ambayo inakuwa inamlipa mkulima akiwa amezichukua kwa bei yake.
Kwa naomba serikali tusaidie pande ya msaada wa ruzuku mbolea. Hatupewi kama wanavyopewa wenzetu mazao kama ya kitunguu, mahindi, tama. Unaona? Pia kuna lingine, nyanya ina ugonjwa wa kantangaze, dawa yake inauzwa bei ghali sana.
Katika kutafuta utatuzi wa changamoto hizo zinazowakabili wakulima, tumezungumza na meneja wa Benki ya Wananchi Mufindi Mukoba Philip Raymond kufahamu mpango alionao katika kuwainua wakulima.
Tulianzisha product moja inayoitwa Wakulima Digital. Wakulima Digital tulikuwa tuna uwezo wa kuweza kutoa fedha kwa wakulima wakati wote, kuanzia wakati wa uandalizi wa mashamba, upandaji, upaliliaji na paka kwenye madawa na pembejeo zingine.
Lakini pia Raymond anaeleza namna wanavyoendelea kuwawezesha wananchi.
Kabla ya kilimo walikuwa wakati mwingine wanakopa kwa watu wa mitaani na wale wana riba kubwa sana. Kwa hiyo matokeo yake baada ya kilimo walijikuta kwamba mazao yote wanajikuta wameuza na wanalipa madeni. Lakini safari hii sasa wameweza kupata mikopo kwa riba nafuu, lakini pia wameweza kuuza kwa bei nzuri na kuweza kupata kipato ambacho kimewasaidia tena katika maisha yao.
Kilimo ni uti wa mgongo kwa wakulima wengi hapa nchini, lakini changamoto kubwa ni ukosefu wa mitaji na kutomudu gharama za pembejeo.
Haya, sasa ni Wakulima Digital katika skimu hiyo, bila shaka inaweza ikawa mkombozi kwao kuweza kuhakikisha wanakabiliana na changamoto hizo za kilimo, hasa mitaji. Mimi ni Godfrey Kusola, endelea kutazama Habari Clouds. Jacob Mbuya atakuja hapa kukupeleka viwanjani.
Unayefahamu, lakini undani wa taarifa za michezo huzifahamu. Kwa taarifa za michezo za kina zenye tija na za wakati huo huo, ungana na Viwanjani leo.